Mambo vipi, mimi ananiita Kiganmoschino na karibu kwenye channel yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, please like, comment na share na don't forget to subscribe kwenye bata nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha ubonyeze kengele itakayokuja. Asante. Nguli wa muziki kutoka hapa nchini Kenya ambaye anafahamika kama Willy Paul, Willy Pozee, ameweza kuachana wasanii wenzake akiwaambia kuwa kitu ambacho kinawalimit kuweza kupenyeza katika mataifa ya international ni lugha ya Kiingereza. Willy Paul ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram pale akiwa ameweka wimbo fulani hivi wa Kiingereza akiwachana wasanii wenzake na akiwaambia kuwa kitu ambacho kinawalimit kuweza kupenyeza katika mataifa ya international ni lugha ya Kiingereza. Je, mtazamaji wangu, nakubaliana na hayo maneno ya Willy Paul, Willy Pozee? Na Willy Paul wiki hii bado alikuwa ana trend sana sana. Alikuwa ana trend kutokana na Coca-Cola Studio Season 2 ambayo itakuja kufanyika hapa nchini Kenya, na wasanii wa Kenya ambao waliweza kuchaguliwa ni Khaligraph Jones akiwemo na Nikita Kering. Nikita Kering ni mwanadada fulani hivi akona vocals hatari hatari sana. Naam, je, mtazamaji wangu, nakubaliana na hayo maoni ya Willy Paul kudai kuwa lugha ya Kiingereza inawalimit wasanii wa hapa nchini Kenya kuweza kutawala soko la international? Ni hayo tu kwa sasa. They call me Kiganmoschino, a boy from Nambale. Make sure you subscribe, like, comment and also you share.